Namshukuru nimepata. Kwa sababu nakupenda mke wangu, nimeamua kufanya kazi ili niwe naingiza pesa humu ndani. Si unajua sija ninapokupenda mke wangu.
Kazi gani hiyo?
Ni kazi ya kawaida tu, ila kipato chake ni kizuri. Ni kazi ya ulinzi.
Kwa hiyo ndio unaona kazi ya kwenda kufanya ya ulinzi hiyo? Yaani utoke ndani uende ukalale huko, uniache mimi peke yangu. Kwa hiyo na mimi nikalinde, si ndio hivyo? Alafu ndani mimi nalala na nani? Wewe kazi ya ulinzi umeona kazi wewe? Umesema utafuta kazi zingine huko. Tena usije ukajaribu kunielekeza hicho kitu tena. Unasijui unanielewa wewe? Katika kitu sipendi, yaani mimi niitwe mke wa mlinzi? Hakuna kitu kama hicho. Shaniharibia siku.
Sasa huyu mwanamke shida yake ni nini? Nimetafuta kazi nimepata. Anachagua kazi kweli? Sasa mimi nitapata pesa lakini. Huyu mke wangu mbona shida naye sana hivi? Hivi nifanye nini jamani? Eh? Haya maisha haya see. Kaka Shanibu, mimi nimekuja kama tulivyoongea ile siku. Shanibu, napitia wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Maisha yangu ni magumu. Mke wangu kila siku ni ugomvi. Ndugu na jamaa wamenitenga Shanibu. Naomba unisaidie. Unipe hata angalau hata ajira. Shanibu, niko chini ya miguu yako ndugu yangu, nakuomba tafadhali nistiri, nisaidie. Maisha yangu ni magumu sana sana ndugu yangu. Naomba unisaidie. Mimi wote tumecheza wote kipindi kwa wadogo, lakini rafiki yangu una mafanikio makubwa. At least kidogo unipe hata ajira kidogo nifanye kazi. Shanibu, nakuomba. Haya maisha sema unalipa shilingi 2000, shilingi 3000 kila siku, sio maisha mazuri. Nipo tayari kufanya mchongo wa aina yoyote ule ambao utakaonipa Shanibu. Nisaidie kakaangu. Nisaidie ndugu yangu.
Okay, Mkwastar. Kwanza nimefurahi sana ujio wako. Ilipokuwa siku nyingi sana kujaonana. Wewe ni rafiki yangu sana kipenzi. Si unanielewa nachoongea hivi. Alafu kumbuka nimeacha kazi nyingi sana kwa ajili ya ujio wako wewe. Uonekano kwamba mimi sijakudharau. Na inaniuma sana nikiona unalalamika kuhusu maisha yako ni magumu. Yaani hayo maumivu unayopitia wewe hata mimi napitia. Ulikuwa rafiki yangu sana sana, japokuwa wewe ulikuwa na akili na ukaninyima majibu yako. Unakumbuka sijui?
Kaka.
Okay, tuache tuongee swala. Mimi nimekusubiri kama tulipopanga ahadi ya Jumapili tukutane. Sawa? Mimi na